Sasa nilikwambia kuna mahali nataka nikupeleke. Sasa nataka nikusaidie macho yako ifunguke, ujue kila kitu.
Yes. Daktari, uko sure nimefungwa macho?
Umefungwa.
Unajua huyu msichana mimi tangu nimuone tu hivi, mimi nilimpenda na roho yangu yote. Na kuongea tu kama wanaume, to find somebody who values you, who understands you, it is very hard. So mimi huyu ni mwanamke nilikuwa nimeona from the word go, we will build a future together.
Nataka nikuulize swali. Umesema ulikuwa unampenda.
Yes.
Ukiangalia vile siku hizi anakupigia simu, wewe sasa hata nikwambia huwezi elewa. Huwezi elewa hata nikikwambia.
Jaribu tu nieleze.
Siku hizi anakupigia simu sana ama anakupigia simu akitaka pesa?
Ananipigianga akitaka pesa. Anytime ananipigia ni either, oh, shopping imeisha. Oh, sijui mamangu, sijui anataka.
So wewe unaona kama hiyo simu ni normal?
Mimi kwangu ilikuwa inanikalia normal because kupata shida it is normal to everybody. Na mimi juu kule najiweza, at least napata pesa, I'm working day and night, ni rahisi kumsaidia.
Na kukupigia simu mshaongea hata kama useme sasa tumesema uko off, muongea hata kama 2 hours kama mnaongea.
Hapana.
Mbona? Na nakupenda.
Inakuanga mostly inakuanga akishanipigia maybe anataka pesa, nikishamtumia pesa ananiambianga, hey, wacha kwanza niende ni sort alafu tutaongea.
Ukiongea sana.
So she normally doesn't talk. So mimi kwangu mimi najijazianga, maybe she's busy, maybe,
Na ukimpigia back anachukua.
ni rare sana.
Na unasema nakupenda.
Mi naona ananipenda. Juu maybe ako busy, pia mimi kule niko busy. So
Lakini sasa si kuna time ya lunch. Wanakupeanga 1 hour ya lunch, si ndio? Uende ukule 1 hour.
No.
Hiyo 1 hour ukitaka kumpigia, anashikanga simu yako.
Hapana, shikangi.
Lakini yeye anakupigia unashika.
But sasa daktari, unajua sasa kule time ya huko na huku ni different.
Different.
So maybe kule time nikiwa lunch, huku ni usiku.
Ndio sikatai, lakini sasa unajua mpenzi wako ashajua vile uko. Ashajua bwanangu time kama hii ako kazi, time kama hii time ya lunch. Inamaanisha sasa hiyo time anafaa akuwe ako macho. Inafaa ukimpigia anafaa na pick call yako.
Ana receive, yes.
Anafanyanga hivyo.
Hapana.
Mbona afanyi? Na unampenda tena anakupenda. So umesema anakupenda.
Mi naona ananipenda, tunapendana. Mi I see nothing wrong, isipokuwa tu ni hiyo tu yenye nilifake hiyo blindness yangu. Alafu akakuja akaona sijui maybe nilimtrigger tu. Lakini mimi kwangu mi bado naona bado tunaweza pendana.
Mnaweza pendana ama mnapendana?
Tunapendana. Mimi nampenda.
Ehe, unampenda.
Mi sana kwanza.
Unampenda sana.
Sana, sana.
Nataka nikusaidie ujue ni nini inafanyika.
Nini inafanyika?
Yes.
Kuna kitu inaweza kuwa inafanyika kweli?
Yeah, kuna kitu inafanyika.
Ai.
Unajua wewe huwezi jua, hauna nguvu ya kujua vitu mingi.
Kwa hivyo unasema kuna kitu inafanyika.
Kuna kitu inafanyika kutoka kwao.
Sio mapenzi ya kweli.
Hiyo sio mapenzi ya kweli.
Ei Mungu. Kwani mimi nilikosea nani?
Haujakosea mtu. Kama mamako ndio usaidii.
Mamangu nilikuwa mimi hata sijui. Unajua vitu zina mamangu nilikuwa nimsaidie after nimesaidia kwa kina bibi. After nimemjengea, nimejengea mamake ako na biashara, like wao wakisha stabilize. Now that is what I was planning next. Sasa maybe niende nikaangalie mamangu huko.
Angalia mamako. Na unajua nilikuwa ninaona kama Rizy P alikuuliza swali. Kama mamako anaishi aje, ukamdanganya. Mbona uliamua kumdanganya?
Daktari, unajua kusema tu kweli kama mwanaume, there are some things that you don't have to expose to kwa kila mtu, unajua?
Ulikuja kwa Rizy P kusaidia, si ndio?
Naam.
Kama ulikuja kusaidia, mbona tena ulirudi umdanganye na ulikuja kusaidia? Ama ulikuwa unajua atajua?
Manake ile mimi nilikuwa najua hatajua. Unajua it is very shameful kama umejenga kwa bibi, umejengea mamake, alafu sasa ukiulizwa swali kama hiyo, kusema tu openly kwamba mamangu anaishi maisha si mazuri, inakuwa ni ngumu.
Sasa hii ndo maana mimi nilidanganya.
Ni sasa unaona ni aibu, saizi ashajua ulikuwa unadanganya.
Ni aibu, lakini sasa sina namna. Maanake sina chochote.
Unajua mimi niko hapa juu yako.
Asante.
Nikusaidie, nikurudishie mali zako zote. Ukue sasa kila kitu uko nayo.
Mimi nitashukuru.
Huyu msichana baki vile alibaki hivyo. Watu wa kwenyu pia anze kuvunia vitu zako.
Mimi nitashukuru sana.
Nimekwambia tu vizuri vile ambayo ulienda nje. Mama yako alisikia uzuri ya pesa yako, alisikia kwa miezi 2 tu.
Miezi 2, si uongo.
Lakini kutoka hapo utaka kusikia simu yake. Kwanza akikupigia simu lazima kwanza uulize bibi yako.
Kweli.
Ananipigia. Lakini kwa kwako wewe unaona ni kama normal. Na mimi nikuangalia hivi sio normal.
Sio normal.
Sio normal.
Lakini mimi daktari, sijui kama unanielewa. Mimi kazi yote nimekuwa nikifanya, nafanya kwa sababu ya mke wangu. Kwa sababu mimi nilikuwa na ndoto ya maisha ya mbeleni na yeye.
Sawa, nataka nikusaidie baba.
Huh? Daktari.
Yes.
Ai.
Mbona unastuka?
Nashtuka. Nilifika aje? Nilifika aje huku?
Huku ulikuja kutafuta usaidizi. Si kuna msichana mwingine ulitafuta anaitwa Rizy P?
Rizy P ni rafiki yangu.
Rafiki yako.
Nilimtafuta anikujie airport. Nilikuwa nakuja kupatana na bibi yangu.
Bibi yako.
Naam.
Ukapatana na bibi yako.
Nilipatana na yeye, lakini kuna vile nilikuwa nimefake kwamba niko blind. Akaniambia, oh, sijui I'm blind bla bla, hataki mambo yangu, hataki mambo yangu tena. Sasa kuanzia hapo, ai,
Bro, umeona sasa vile vile kumekuwa?
Na nikuulize swali.
Rizy P, I feel different now.
Si nakwambia.
Nataka nikuulize.
Kama daktari alisema there is something wrong, there is something wrong.
Ai.
Unaweka na mama?
Niko na mama.
Unampigianga?
Nampigianga kila wakati.
Hebu confirm.
Kila wakati?
Kila wakati napigianga mamangu. Tunashindanga tukiongea na yeye.
Daktari, ni ukweli? Ni ukweli anaongeanga na mamake?
Uongo.
Anaongeanga na nani?
Ai.
Ongea na wakina mama wa msichana. Yeye ni mamako?
Ai, hapana.
Aje daktari.
Alirogwa. Alikuwa anafanya vitu akidhania anafanya mamake.
Ai.
Sasa that means amekuwa akipigia mama ya yule msichana akidhani ni mama yake.
Akidhania ni mamake.
Hey, what?
Si ndio hii?
Huyo namba mamako?
Hapana, hii ni mostly hata naongea na familia yao.
So ni mama yake umesave kama mama unadhani ni mama yake.
Hebu angalia mamako umeongea na yeye mwisho lini? Umeona namba ya mama?
Daktari hata haiko kwa call log, haki ya Mungu.
Umesema unaongea na yeye.
Na kwani nimekuwa nikiongea na si
Guys, mkiambiwa kuna uchawi mnadhani ni jokes.
ai
Na
Sasa mwanaume amerogwa anaongea na watu wengine anadhani ni wazazi wake.
mamako maisha yake unajua vile anaishi.
Mungu wangu.
Unajua vile saizi mamako anaishi.
Na si mimi nimekuwa nikidhani natumia mamangu pesa. Mamangu hata kwani nimejengea nani?
Ulikuwa unajengea mamako?
Nimejengea mamangu, nimemnunulia mpaka gari.
Sasa hizo vitu umefanya kwa kina msichana.
Kwa kina msichana aje daktari?
Kwa kina msichana.
Hey.
Ati umeona kwa kina msichana ndio umeandika mama.
Si ndio hata ndio hii.
Hata hujaandika mom in law. Hebu.
Mam.
Director, ni ukweli, imagine.
Sasa huyu ulikuwa unasaidia kwa kina msichana, sio mamako. Mamako anateseka hata saizi mamako anateseka.
Mamangu.
Hata jana alilala njaa kukula.
Mamangu mzazi.
Mamako mzazi.
Hey, Mungu wangu. Na sasa mbona mtu anifanyie hivi lakini?
Mamako ulisaidia harakati ambayo ulienda nje, ulisaidia mamako kwa miezi 2 peke yake.
Mama kwani Na si nimekuwa nikiongea na yeye mpaka natuma pesa.
Sio mamako. So angalia pesa yako, nani unatumianga pesa?
Juu hata hii namba hii, ngoja niangalie juu sasa. Hey, this is now tricky. This is now becoming tricky.
Ni yeye.
Siana.
So daktari, you want to tell me like this man has been supporting money kwenda kwa kina bibi bila kujua yeye mwenyewe.
Si yeye.
Bila kujua. Yeye anajua vitu zenye anafanya naye anadhani anafanyia mamake.
Kai, huu ni uchawi gani watu wanatumia lakini? What?
Lakini sasa mbona mtu anifanyie hivyo lakini?
Si ulisema anakupenda?
Mimi nilidhani ananipenda. Mapenzi ya kweli.
Ndio maana nimekuuliza, ukimpigianga simu anachukuanga?
Hachukuangi. Lakini sasa mimi kwani nimekuwa, yani nimekuwa nikiongea na yeye mpaka natuma pesa nikidhani nitumie mamangu.
Yeah.
Ai, mpaka namba ya mamangu yenyewe haiko kwa call log.
Hauna. Hauna namba ya mamako alidelete.
Haiko, haiko.
Namba mamako hauna.
Daktari haiko kabisa. Haiko, mostly naongeanga na sister yake na yeye na sometimes mamake. Mamangu hayuko hata
Si mtoto wa sister yake pia unasaidia vile unapeleka shule.
ninasaidianga.
Mtoto wa sister yake.
Hata sistake mwenyewe alisema.
Sasa mbona wanifanyie hivi lakini surely?
Sasa wewe nataka nikupeleke mahali.
Daktari, mimi I want everything and anything.
Vitu zako naye utapata zote.
Fanya tu juu chini. Anything you want, I will nita provide. So long as mimi I don't want anything to do with that woman again.
Sawa.
Ever.
Sawa. Unaweza kumbuka pesa ambayo ya kwanza ulipeana.
Nilimtumianga in dollars.
Na nini tena?
Because sasa huko kuna vile pounds kidogo hazikuwa, nililipangwa mshahara kwanza in dollars, not in pounds.
Alafu na nini tena?
I don't think I can remember very well.
Kuna saa yako ingine uli
Saa, exactly. Kulikuwa na saa Rolex. Kuna saa nilikuanga na hata sijui iliendanga. So unaona hata siku hizi I wear, these are the ones that I wear. Sasa hiyo saa iliendanga wapi?
Saa hizo ziko mahali.
Ati ziko mahali.
Hizo ndio sasa zilienda kufanya mambo. Hizo ndio zimefungwa kwa mganga
Saa yangu
yako.
na pesa
Na pesa.
Hiyo saa ilikuwa inakaa aje?
ilikuwa Rolex, golden golden.
Oh, kama hii color.
Exact, looks like this one.
Okay. But hii si Rolex.
Hai.
Hizo zimefungwa.
Ai, daktari nisaidie sasa.
Hizo zimefungwa.
Umeangukia kwa mikono safi.
Lakini sasa nitakusaidia. Nitakusaidia.
Mmesema walifunga pesa zangu na wakafunga saa yangu.
Yeah. Unajua ni kama unaona ni kama ni mchezo.
Mi naona ni kama ndoto.
Ni kama ndoto. Wacha kwanza nitoe hizo vitu penye ziko. Kwanza nizilete.
Vitu gani?
Hiyo saa kwenye iko.
Kwenye iko? Na nini?
Sana dollars.
Pesa dola.
Yeah, pesa za dola.
Uzitoe.
Yeah. Penye zimefungwa.
Okay, let us wait. Oh.
I'm ready.
Amezitoa?
Usitoroke, usitoroke.
My
Ziko ni hizi?
God.
Hii ni saa yako. Usiogope, hii ni saa yako.
Kweli inaenda kufanana kama yangu.
Hey, this is
Ni hii.
daktari ni hii.
Usiguze, usiguze, usiguze.
Usiguze. Hizi ni vitu sasa zimewekwa kwa uganga na unataka kuguza. You want to put yourself in danger.
Sijakutengeneza bado.
Hey.
Ni hizi.
Ni hizi.
Yeah, hizi ndio madola zako. Vile uzituma.
This was my first watch.
Yeah.
Hey. Hey.
Sasa hizi ndio zile wale kufunga nayo.
Hey, Mungu wangu.
Hiyo walikufunga nayo kutoka kwa mwili. Hii kufunga nayo maneno ya pesa.
Yaani walinifunga kimwili.
Na kifedha.
Na kipesa. Yeah.
Ei, Mungu wangu. Kwani nilikosea nani?
Juu ulikuwa unaiva. Ulikuwa unaiva. Hii ni kimwili, hii ni kipesa.
We. Mpaka siamini. Yaani siamini macho yangu.
Nimekwambia ukishafika hapa kila kitu kitakuwa sawa.
Ei, daktari asante.
Kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa hizi tutafanya aje daktari?
Hizi tutaombea tu.
Okay.
Hizi tutaombea tu. Lakini kwa sasa wacha niwapeleke mahali kwanza. Kwambia kuna penye nataka nikupeleke.
Oh, I'm ready. Wacha niende nivae slippers.
Hata mimi I'm very ready.
Tupelekwe.
Kuna penye nataka kukupeleka kwanza. Je, niombe hizi.
Sasa nakuamini haki ya Mungu. Sasa nakuamini daktari. Nakuamini.
Tunaona kazi vile ni safi.
Sana, sana haki.
Yes. Nataka kupeleka mahali. So, tunaenda mahali nikupeleke.
Director itabidi ukati tukifika ndio tuachilie.